Hapa ni mji mdogo wa Katoro na Buseresere mkoani Geita. Tukio lililotokea hapa ni kwamba basi aina ya Fikoshi linadaiwa kumgonga mwanafunzi wa shule ya sekondari Buseresere. Baada ya ajali hiyo, wanafunzi wa shule ya sekondari Buseresere waliamua kuandamana. Kufuatia wanafunzi hao kuandamana, wananchi nao wakaingilia kati kwa kuandamana na kufunga barabara, hali iliyowafanya polisi kufyatua mabomu ya machozi ili kuzuia ghasia hiyo.
Naishi hapa hapa mtaa wa sekondari Buseresere. Ile gari mimi nimeiona, nilikuwa mwendo kasi, mtoto akakutwa anavuka, ametaka kurudi nyuma, ile gari ikamfuata, na polisi wangewahi kwenda, mtoto tungemuokoa. Tumekaa muda mrefu, polisi hawapatikani, watu wamemzingira. Tunaomba jamani, sheria ifuate mkondo. Matrafiki hawatuonei haki, wanatuonea mno, na wanatuonea sana.
Basi kwanza napenda kutoa pole sana kwa wanafunzi wenzetu pia na wanafamilia waliopatwa na hilo janga. Tunasikitika sana sisi wanafunzi kuachwa na mwanafunzi mwenzetu. Alikuwa mwana UKWATA mzuri tu, alikuwa ni dada mhubiri mzuri tu. Sasa tunaomba serikali ichukue mkondo wake, na serikali matrafiki hawatendi haki, maana ile ilikuwa ni njia ambayo inaruhusiwa kuvuka. Gari ikifika pale lazima isimame. Sasa ikutakiwa gari mwanafunzi akiwa anavuka halafu na gari kapita. Ndo hilo tukio ambalo limetokea, lakini matrafiki wafate haki. Tunamwomba hata Mheshimiwa Rais kwa hili alishughulikie, angalau hata matrafiki waweze kufata sheria inavyoenda.
Unaweza kukumbuka gari iliyomgonga ilikuwa ni gari ya aina gani?
Ilikuwa ni basi,
Kampuni unaweza kukumbuka?
kampuni siwezi kulikumbuka.
Ina rangi gani?
Kampuni alikumbuka, ilikuwa ni Fikosh.
Ilikuwa ni Fikoshi.
Ya.
Na baada ya tukio hilo ikawaje sasa? Mliwatafuta maaskari ama ilikuwaje?
Baada ya tukio hilo mwanafunzi huyo alibebwa na kupelekwa. Halafu baada ya tukio hilo basi hilo likakamatwa likaenda kituo cha polisi. Baada ya pale wanafunzi waliamua kuandamana kwa ajili ya mwenzao aliyowaacha. Tulivyoanza kuandamana hivyo, maaskari walichukua jukumu la kwanza na wao maandamano, na pale ilikuwa inatakiwa angalau wangetoa ushauri, maana wangetoa ushauri wa kutuelekeza sisi, lakini wakachukua jukumu la kufanyeje, la kwanza kutushambulia, ambapo kwanza gari imeshavuka masharti na hao mabamu zimewekwa kwa ajili ya wanafunzi ili kusudi kwa wanavuka. Kwa kweli ndio hilo janga lililotupata.
Kwa hiyo mwanafunzi mwenzenu aliyegongwa mnahisi kwamba amefariki?
Mwanafunzi aliyogongwa ameaga dunia na Mungu amlaze mahali.
Haya, asante.
James, naishi hapa hapa mtaa wa sekondari Buseresere. Ile gari mimi nimeiona, nilikuwa mwendo kasi, mtoto akakutwa anavuka, ametaka kurudi nyuma, ile gari ikamfuata, na polisi wangewahi kwenda, mtoto tungemuokoa. Tumekaa muda mrefu, polisi hawapatikani, watu wamemzingira. Tunaomba jamani, sheria ifuate mkondo. Matrafiki hawatuonei haki, wanatuonea mno, na wanatuonea sana.
Wewe, hebu acheni.
Hatutaki kutoka.
We.
Tusikimbieni, hawa hawezi kutupiga. Lazima nione mwenyewe.
Sasa akianza hapo kupiga madude hayo.
Kutupiga.